Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T? Hopefully uko poa. Na moja kati ya story kubwa sana ambayo kwa sasa hivi na make headline katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusu mdada Diva the Bawse pamoja na maneno yake. Tunafahamu kabisa all the way kutoka TZ, hapa tunamzungumzia Diva, mdada ambaye kidogo huwa anasumbua sumbua. Aliwahi kuzungumza mengi sana ikikaa upande kabisa wa entertainment, cause ni kitu ambacho yeye huwa anafanya, lakini tu ni kwamba Diva sasa hivi ameonekana kabisa kwa upande mmoja anasapoti sana wasanii wengine wote TZ, lakini ikija kwenye masuala ya wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB, kiukweli kwa Diva the Bawse inakuwa ni ngumu sana, ngumu sana. Sasa hivi kuna story ambayo inaendelea na ina trend sana kwenye social media, IG, Facebook pamoja na Twitter, watu wakizungumza na kudai ya kwamba wasanii ama mastaa ambao wanaiwakilisha nchi yetu kimataifa na watu hawataki kabisa kuamini ni moja kati ya Alikiba, akamzungumzia Killy, akamzungumzia Harmonize, Konde Music, Jeshi Mbunge, akazungumzia Mbwana Samatta na Vanessa Mdee, V-Money. Diva the Bawse ndio amefunguka hivyo, lakini kuna watu wengine wanazungumza ya kwao, wanazungumza vile ambavyo wanaamini ya kwamba moja kati ya wasanii wengine ambao wanaiwakilisha pia nchi ya Kitanzania kimataifa, na hiyo iko wazi kabisa, ni Diamondplatnumz pamoja na Mbwana Samatta na V-Money Baby Vanessa Mdee. Hivyo hao wawili ambaye ni Killy na Harmonize hawakuweka kabisa wala Alikiba katika listi ya watu wengine outside ya Diva the Bawse wanaozungumza kwamba moja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wanazidi kuiwakilisha TZ kimataifa ni hao ambao yeye amewataja, lakini sio hao ambao watu wengine katika IG, Facebook pamoja na Twitter wanazungumza na kudai ndio wasanii wakubwa sana ambao wanazidi kuiwakilisha TZ. Nikueleze tu kwamba sasa hivi mchuano huu wa wasanii ambao wanakimbiza Tanzania kwenye mataifa mbalimbali kidunia kiujumla na kuiwakilisha vizuri, watu wanafunguka na kudai kwamba ni Diamondplatnumz pamoja na Mbwana Samatta. Lakini kwa upande wa Diva the Bawse, yeye ndiye amezungumza hivyo kwamba hakiwezekani kabisa nyie mnataja hizo listi zenu ambazo nyie mnaamini hao ndio mastaa ambao wanaikimbiza TZ kinoma noma, lakini yeye akafunguka na kudai kwamba mastaa ambao wanakimbiza taifa la Tanzania nje ya nchi na wanaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Lakini sasa hivi kwa upande mwingine TZ inazidi kufahamika zaidi kupitia hawa mastaa. Hapa tunamzungumzia Harmonize, tunamzungumzia Killy, tunamzungumzia V-Money, Vima Baby, tunamzungumzia pia vile vile Alikiba. Kwa hiyo hao ni wasanii according to yeye Diva the Bawse amesema kabisa kwamba hao ndio wasanii kwake, ndio list yake. Alafu pia vile vile akafunguka na kuzungumza na kuwauliza mafans kulingana na hivyo ambavyo wao wanaelewa, cause yeye Diva the Bawse anaelewa hivyo ambavyo amezungumza na kudai. Mimi nataka nikueleze tu na nikunukulie direct kabisa kulingana na vile ambavyo Diva the Bawse amezungumza na kufunguka. Haya ambayo Diva the Bawse amezungumza, ukiachilia mbali kina Kiba, kina Mbwana Samatta, kina V-Money pamoja na Killy, hapa tunarudi kwa Harmonize. Je, ni kweli ya kwamba Harmonize naye anaitangaza nchi ya TZ? Na kama anaitangaza vipi kuhusiana na Kiba? Na kama wanaitangaza basi wanaitangaza kwa namna gani? Maana yeye amefunguka na kuelezea hivyo. Diva the Bawse amefunguka katika akaunti yake ya IG na kuandika ya kwamba hawa ndio mastaa wanaowakilisha nchi yetu kimataifa, utaki kashangae bahari. Unaweza ukaweka list yako pia kama kuna aliyesaulika. Nafikiri tumeelewana. Interview kali International Diva hapa kama kawa, nafikiri habari imewafikia. Akafunguka na kuelezea kabisa ya kwamba hao ndio mastaa ambao wanaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania kimataifa zaidi. Alafu akasema kabisa jamani, yule ambaye hataki akashangae bahari. Alafu akasema unaweza ukaweka list yako pia kama kuna ambaye amesaulika. Nafikiri tumeelewana. Interview kali International Diva hapa kama kawa, nafikiri habari imewafikia. Kwa hiyo kwa mujibu wa hivyo ambavyo Diva the Bawse amezungumza, amefunguka kwa kuweka list ya wasanii watano ambao wanaiwakilisha Tanzania kimataifa zaidi. Vile vile naye akafunguka kwa sababu kuna moja kati ya story kubwa ambazo zinaendelea kwenye social media kwamba Diamond na Mbwana Samatta pamoja na Vima Baby V Money ndio wasanii pekee Tanzania ama mastaa pekee Tanzania ambao wanazidi kuiwakilisha Tanzania kimataifa zaidi. Hivyo watu wakafunguka na kudai, je, kuna ukweli katika hili hapa? Kuna uhalisia wowote katika hili ambalo linazungumzwa kwamba Diva the Bawse amefunguka ya kwamba mastaa ambaye ni Alikiba, Mbwana Samatta, Killy, Harmonize na Vima Baby ndio watu ambao wanazidi kuiwakilisha Tanzania na ndio mastaa ambao wanazidi kuiwakilisha Tanzania na kusumbua kimataifa zaidi. Kuna ukweli, na kama kuna ukweli, mtazamaji wa Bongo T, hebu tueleze Mtanzania mwenzangu, je, kuna ukweli kati ya hiki ambacho kimezungumzwa na Diva the Bawse? Kama ni kweli Harmonize jamani anaiwakilisha TZ kimataifa na kitaifa, na pia vile vile kwa upande wa Kiba, je, kuna ukweli hapo? Cause yeye amefunguka na kuzungumza hayo. Hatujaona tu Diva kuanza haya leo, no, is one among story ambayo inaendelea from the beginning. Nyuma tuliona ni moja kati ya mdada ambaye kiukweli anapambana kwa hali na mali kuhakikisha kabisa ya kwamba Diamond Platnumz anaanguka kwa namna yoyote ile. Kuna one big story ambayo ilikuwa inaendelea, watu wakidai kabisa ya kwamba Diva kuna kitu ambacho amekimiss maybe from Diamond Platnumz, Chibu, Simba, wakawa wanazunguka wanazunguka ili watake kujua ukweli uko wapi, wanamchimbua chimbua Diamond Platnumz. Diamond naye alifunguka na kujibu katika interview ambayo ilikuwa ni exclusive sana na ina trendi, watu wakajipatia majibu ya kwamba kumbe Diva kuna kitu ambacho alikikosa kule WCB, that's why ana beef kubwa sana na upande ule kule. Lakini tukumbuke tu mtangazaji huyu wa Power Clouds FM ni mmoja kati ya mdada ambaye huwa anazungumza mengi sana, na unaambiwa lisemwalo lipo, kama alipo basi laja li njiani kuja, na ni mmoja kati ya mdada ambaye huwa support chochote kile kinachotoka chini ya lebo ya WCB. That's why ukiangalia kwa Harmonize, amemsupport Harmonize baada ya Harmonize kutoka WCB, that's why amemsupport kwa namna moja ama nyingine. Means ikitokea for example hata Lavalava maybe ama Rayvanny akaondoka chini ya lebo ya WCB, sasa naye Diva the Bawse atazidi kumsupport zaidi, kwani huwa kigezo cha Diva the Bawse huwa anafunguka na kudai ya kwamba moja kati ya skendo ambayo iko katika lebo ya WCB ni kwamba Chibu ama Diamond Platnumz ni moja kati ya msanii ambaye huwa anawanyonya wasanii wadogo wadogo walio katika ile lebo. Means that's why ilipelekea mpaka Harmonize kuamua kuanzisha yeye hapo lebo yake mwenyewe na kujimiliki mwenyewe ili aone zile faida ambazo alikuwa anazipata anavyofanya show kubwa kubwa. Hivyo watu wakafunguka zaidi na kuamini kile ambacho kimezungumzwa na mdada Diva the Bawse, na up to now kuna watu wanaamini mpaka sasa hivi kile ambacho Diva the Bawse anakizungumza. Chochote kile mwanadada huyu ambacho atakiweka kwenye social media, watu wanakiamini, wanakipokea, wanakaa pia wanakidadavua. Lakini kwa asilimia kubwa hata ukipitia comment baada ya Diva the Bawse kupost hiyo caption hapo na kuandika ya kwamba mastambo wanaongoza kimataifa, nchi yetu ya Tanzania wanaitambulisha vizuri na kuitangaza, akamweka Alikiba wa kwanza, akafata Mkakaa ambaye ni Killy, akafata Harmonize, alafu pia vile vile akamweka Mbwana Samatta pamoja na Vima Bebe. Diva the Bawse si kwamba amekosea wala si kwamba yuko wrong sana, no. Yeye ana vigezo vyake, according to yeye ameona kitu na anaamini hivyo kwa sababu ya mafans pia na watiziji jinsi ambavyo wanamzungumzia Harmonize, wanamzungumzia Alikiba, wanamzungumzia Mbwana Samatta, wanamzungumzia Killy pamoja na Vima Baby, Vimani. Lakini kwa uhalisia ambao watu wengine wao wanaona kutokana na taswira zao, kutokana na jinsi ambavyo yeye mtu pekee ama watu wengine wanadadavua kuhusiana na Diamond Platnumz, Mbwana Samatta pamoja na Vima Baby, ambako ndio watu tu ambao wana trend pia vile vile katika mitandao ya kijamii ya kwamba wanaongoza na kuiwakilisha Tanzania zaidi. Kiukweli sasa hivi haya mambo yana mvuto mkubwa sana, ya kuna mvutano ambao ni wa hali ya juu. Everybody yuko kwa upande wake, kila mtu ana mtazamo wake. Yeye anavyotazama anaona maybe Diamond, Mbwana Samatta pamoja na Vima Baby ndio mastaa ambao wanazidi kuikimbiza na kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa. Lakini kwa upande wa wengine pia nao wana jinsi ambavyo wanachambua. Ukiangalia comments, moja kati ya comment nyingi sana ambazo zinafanya tuone maybe kwa pasenti fulani majibu ya hapa yanaonyesha kabisa kwamba mtu huyu ana msukumo zaidi kuliko huyo hapa, ni kutokana na comments ambazo zilidondoka baada ya Diva the Bawse kuposti hiyo caption na kuandika kwamba mastaa hawa ambao wamewaandika hapo watano ni moja kati ya mastaa ambao wanazidi kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Watu walifunguka wengi sana na pasenti kubwa ilikuwa inazungumza kwamba ni ukweli na ni uhalisia, taswira ya Diva iko vizuri sana. Lakini kuna baadhi pia ya asilimia ambazo ni chache, si nyingi sana, according to Vile ambavyo tumepitia na kuona comment ambazo zilikuwa nyingi sana katika ile page, watu wakafunguka na kudai ya kwamba Diva ana mtazamo wa kwake maybe wa usingizini, wengine wakaandika maneno machafu, wengine wakasema ana wivu tu kwa sababu alikataliwa katika lebo ya WCB. Lakini tuamini tu ya kwamba Diva the Boss ni moja kati ya mdada ambaye ana mtazamo kwa hali yake yeye ambavyo anaamini kwamba hivi ndivyo ambavyo nina mtazamo katika vile ambavyo yeye amefanya uchaguzi na akaona kabisa kwamba kura zake zimeenda kwa mastaa watano. That's why katika wale mastaa watano hajamuweka Diamond Platnumz. Hivyo watu wanaona ni chuki binafsi tu ndizo zinazopelekea yeye kutokumweka. Lakini je, ni kweli wewe unakubali kabisa ya kwamba Harmonize anaitangaza nchi yetu ya Tanzania kimataifa pamoja na Alikiba? Unaweza ukafunguka ukajibu kama ni ukweli wewe unaona na una mtazamo kama ulivyokuwa watu wengine ama ulivyokuwa Diva the Boss, ya kwamba kuna asilimia nyingi sana ya kwamba Harmonize pamoja na Alikiba wanaongoza nchi ya Tanzania kimataifa. Unaweza ukafunguka pia na kuelezea. Nikukumbushe tu hapo awali ya kwamba Diva the Boss ni moja kati ya mdada ambaye ana chuki kati yake yeye na mkaka Diamond Platnumz, alafu pia vile vile ni moja kati ya mdada ambaye asapoti chochote kile ambacho kinaendelea katika lebo ya WCB, na huwa akifunguka anadai kabisa ya kwamba kuna mazingaombwe ambayo yanaendelea pale. That's why yeye hawezi kukubali uongo, anataka akubali pale penye haki na pale ambako kitu cha ukweli na watu wanatafuta kupitia jasho lao, hawatumii njia za mikato mikato. Hivyo hii inapeleka ya kwamba Diva alimaanisha kwamba katika lebo ya WCB kuna mikato ambayo inatumika, kama ni kununua viewers. Diva alishazungumza akasema ni kweli wanafanya hivyo. Kama ni subscribers, akafunguka akadai ndivyo wanafanya hivyo. Mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea kwamba wao wanatumia pesa sana kutengeneza kitu kizuri, lakini wasanii wengine wanatumia ujuzi wao na vile watu wanavyokubali. That's why vitu vyao vinaendelea kuonekana na vinakuwa vizuri. Mi sijui lakini tunaelekea wapi, lakini ni moja kati ya big story. Diva the Boss anazidi kufunguka na anazidi kuhakikisha kabisa kwamba anazungumza ukweli kwa vile ambavyo yeye anataka. Ndio amesema hivyo, na akasema anayekataa ni mchawi, alafu apite hivi. Yaani wewe unaukata tu kama umekataa kwa hao mastaa watano ambao Diva ameweza kuwaeka kwenye hadhara na kusema ya kwamba ni mastaa watano tu ambapo wanawakilisha nchi yetu ya Kitanzania kimataifa zaidi. Kuna Alikiba, kuna Mbwana Samatta, kuna Harmonize, kuna Kili pamoja V Money, V Mababy, V Mapesa. Hivyo basi watu wamezidi kufahamu mengi zaidi, lakini cha muhimu sana ni kufanya hivi, una drop comment yako, unazungumza kulingana na swali ambalo mimi nimeweza kukuuliza. Je, ni kweli Harmonize anaiwakilisha nchi ya Tanzania kimataifa? Je, vipi kwa upande wa Alikiba? Na yeye pia vile vile anaiwakilisha nchi ya Tanzania kimataifa. Unafunguka na kueleza tu uhalisia ili tujue which is which, cause tumeshaambiwa na Diva ya kwamba hiyo ndio list yake. Kama wewe unajisikia kama kuna ambaye amesaulika, unaweza uka drop comment yako na wewe uka drop list yako, itakuwa imetisha zaidi. According to Diva ndivyo amezungumza, alafu akasema atakayekataa bana, kwa namna moja ama nyingine ni mchawi. Alafu mimi pia nakwambia kwamba unaweza uka drop comment ili tujue uko wapi. Kwa upande wa KTZ unaona ni nani ambaye anazidi kukimbiza na kuiwakilisha bendera ya taifa la Tanzania kimataifa zaidi, na ni mastaa wakubwa ambao wanazidi kuipeperusha Tanzania. Lakini kwa uhalisia na ukweli, kwa sasa hivi Mbwana Samatta ni mmoja kati ya star mkubwa sana ambaye anazidi kuiwakilisha Tanzania kimataifa zaidi. Mimi nikwambie tu sina la ziada. Kesho nao pia ni siku, kumbuka East to West we always the best. Alafu Bongo Touch ni sehemu nzuri sana ambayo unaweza kujipatia mastori yote ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii, maudambwi udambwi, mastori yote ambayo yana trend unayapata kupitia Bongo T. Endelea kutouch na sisi, bye bye.